Ya Oloolua katika kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini wanataka masuala kuhusu athari mbaya kwa mazingira yashughulikiwa kabla ya kuanza kwa ujenzi wa reli ya Riruta kuelekea Ngong. Wakazi hao wanahofu kuwa ujenzi huu unaweza kuathiri vibaya miundo misingi nyingine, wakitaka hakikisho kutoka kwa idara ya husika kabla ya zoezi la ujenzi kuanza. Majid Hussein na kima cha taarifa hiyo.
Ujenzi wa reli ya Riruta hadi Ngong iliyozinduliwa na Rais Ruto mwaka jana na inayokusudiwa kurahisisha usafiri wa abiria na mizigo umekumbwa na utata hata kabla ya kuanza rasmi. Wakati wa jukwaa la ushirikishi wa umma kaunti ndogo ya Kajiado Kaskazini na shirika la reli Kenya, awamu ya kwanza ya reli hiyo ya kilomita 12.4 imeratibiwa kuchukua miezi 8 kukamilika. Awamu ya pili itakayotoka Ngong hadi mji wa Kiserian pamoja na awamu ya tatu itakayotoka Kiserian mjini hadi Ongata Rongai itajengwa baadaye, huku ujenzi huo ukitekelezwa na kampuni ya China ya CRBC.
Kuna masuala ambayo tunataka kuwa tumeelezewa. Kipitisha hii hapa, tunajua vitu ambavyo vimefanyika pale SGR ilileta. Na hata kama tunasema SGR ilikuwa vizuri, there's effect that it has had.
Tashwishi na tatizo ni kuwa tumekuwa na kazi ya serikali kadhaa ikiwemo SGR ambaye imeacha watu wangu wakiwa na shida. Jana kumenyesha, manyumba za watu zimejaa maji just because kulikuwa na ignorance kidogo ya mambo ya assessment, na kwa sasa tunaumia.
Viongozi wa mitaa sasa wanawataka wananchi kuandikisha matakwa yao, kwani wana matumaini mradi huo utawanufaisha pakubwa.
Tunataka wananchi watoe maoni. Environmental Impact Assessment and Analysis ni wakati wa watu kutoa maoni kama kuna madhara yoyote mazuri ama mabaya, na tuone vile inaweza badilishwa kabla project ianze kufanyiwa.
Majid Hussein, Look Up TV.